DW Habari za Afrika.
Lagos. Takriban watu 52 wamekufa baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana na lori la mafuta na kulipuka katika jimbo la Niger huko kaskazini mwa Nigeria. Msemaji wa shirika linaloshughulika na mambo ya dharura Ibrahim Hussein amesema waliokufa katika ajali hiyo iliyotokea siku ya Jumapili asubuhi wamezikwa tayari baada ya ibada ya pamoja. Katika ajali hiyo ng'ombe 50 pia waliungua kwa moto uliosababishwa na kulipuka kwa lori hilo la mafuta. Milipuko ya malori yanayobeba mafuta imekuwa ikitokea mara kwa mara nchini Nigeria, ambapo barabara za taifa hilo lenye watu wengi zaidi barani Afrika hazifanyiwi ukarabati ipasavyo. Wakati wa ajali za aina hiyo, wakaazi wa maeneo ambapo ajali zinatokea wanakokimbilia kutafuta namna ya kujikinga mafuta kutoka kwenye malori hayo huathirika. New York. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema pande mbili hasimu za jeshi zinazopigana katika vita vya nchini Sudan zimenunua silaha na zana za kijeshi za kisasa kutoka nje. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika hilo iliyochapishwa hii leo. Shirika hilo limetoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wa kudurusu na kuupanua wigo wa vikwazo vya silaha vilivyowekwa dhidi ya jimbo la Darfur ujumuishe Sudan yote, na pia imelitaka baraza hilo liwawajibishe wanaokiuka haki za binadamu. Mtafiti mwandamizi wa migogoro wa asasi hiyo ya haki za binadamu Jean Baptiste Galiopin amesema mgogoro wa Sudan ni miongoni mwa migogoro mikubwa duniani kutokana na pande husika kutenda uhalifu bila ya kuadhibiwa. Amesema silaha mpya zilizopatikana huenda zikatumika kutenda uhalifu zaidi. Addis Ababa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameonya kuwa nchi yake italidhalilisha taifa lolote linalotishia uhuru wake, huku mvutano ukiongezeka katika eneo la pembe ya Afrika. Abiy ameyasema hayo wakati wa sherehe za siku ya uhuru zilizofanyika mjini Addis Ababa. Nchi hiyo ya pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika imetumbukia kwenye mzozo na nchi jirani ya Somalia kuhusu makubaliano ya bandari iliyotia saini na eneo lililojitenga la Somaliland. Uhusiano kati ya Ethiopia na Misri pia unayumba kutokana na hatua ya Ethiopia ya kujenga bwawa kubwa la kuzalisha umeme katika mto Nile. Misri ilipeleka vifaa vya kijeshi nchini Somalia mara baada ya kutiwa saini kwa mkataba wa ushirikiano wa kijeshi kati ya Cairo na Mogadishu. Kampala. Mazishi ya mwanariadha wa Uganda na bingwa wa Olympic Rebecca Cheptegei aliyekufa nchini Kenya baada ya kuchomwa moto na mpenzi wake yatafanyika Septemba tarehe 14 nyumbani kwao Uganda. Cheptegei aliyekuwa na umri wa miaka 33 alishiriki mbio za marathon za Olympic mwezi uliopita mjini Paris, Ufaransa. Alifariki dunia kwa kuungua vibaya siku 4 baada ya kumwagiwa petroli na kuteketezwa kwa moto nyumbani kwake magharibi mwa Kenya. Mazishi yake yatafanyika wilayani Bukwo katika kaunti ndogo ya Kongasis. Wilaya hiyo ipo katika mpaka wa Kenya, takriban kilomita 380 kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Uganda, Kampala. Kifo cha Cheptegei kilizusha hasira na huzuni, ikiwa ni kifo cha hivi karibuni kinachohusiana na unyanyasaji wa kijinsia nchini Kenya. Wanariadha wengine wasiopungua wawili wamepoteza maisha yao mikononi mwa wapenzi wao. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika.